Mwanamke mmoja jina lake halijafahamika amenusurika kuuawa na wananchi usiku huu mara baada ya kukutwa kwenye duka la nguo akiwa anaiba huku akiwa amevalia nguo nyeusi maarufu kama baibui, na alipokamatwa akaanza kusoma Qur'ani na kuanza kupandisha mapepo kwa lengo la kujitetea asipigwe katika mtaa wa madukani kata Sokoni 1 jijini Arusha. Wakizungumza mashuhuda wamesema kuwa mwanamke huyo amekamatwa akiwa ameficha viatu na nguo, akisema kuwa ametumwa na mizimu, jambo ambalo walishindwa kulielewa na kujua kuwa anajitetea.
Kwa hiyo alishavaa viatu vipya kabisa wa mama. Kwa hiyo akashtukiwa kabla hajaendelea, na alikuwa anachagua sasa nguo gani ya mtoko.
Mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Modesti amesema kuwa alipopewa taarifa na wananchi alikimbia haraka kuja kumsaidia na kuita polisi kuondoka naye ili kuokoa uhai wake.
Atarudia tu, atajua kumbe nikiiba nitafungiwa ndani. Ameiba viatu, anaiba nguo, alafu ni machuma ulete, anaendelea hapo. Dada tu kila siku analalamika hela haoni. Amekamatwa, anaanza kusoma Qur'ani, anajifanya anapandisha mashetani sijui nini. Wameitwa mashia, anachana mamsaafu hapo.
Huyu ni mwanamke lakini wamemlea. Ingekuwa ni msela hiyo ingeshavunjwa hapo, lakini wao wanabebana, waangalia haki sawa. Tunataka 50 kwa 50, wamtoe udada apigwe na wanawake wenzake.
Ndio maana tunataka atolewe.
Mimi naitwa Mwata Mkombozi Mwata, niko mtaa wa Sinoni. Hili tukio ni la wizi. Kuna dada mdogo aliingia katika duka na akabainika ameiba vitu. Huyo dada wananchi wamemsubiri sana sana nje. Tukio ambalo lingefanyika kwa baadaye kabla polisi kuja ni tukio mbaya. Kwa hiyo mimi ni waase tu wale wadada na vijana ambao wanafanya uhalifu waache mapema sana, kwa sababu kona zote hawakuachi salama. Hayo ni maneno tu, lakini kinachosemekana ni mwizi, na dawa ya mwizi watu wanajua anachokifanya nini. Ameingia katika duka inaposemekana ameiba vitu vya nguo na vitu vingine, na amekutwa ameweka viatu kwenye nguo yake ya ndani. Wananchi wao wenyewe wana hasira, siwezi kusema tulitaka tumuue, lakini wananchi wana hasira. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba
Kwa hiyo kwa ufupi ni mwizi.
shortcut ni mwizi.
Anaitwa nani?
Dada hatujabainika kujua jina lake, lakini binti bado ni mdogo. Ukiangalia Arusha waizi ni wengi, vijana hawana kazi, wanazurura mtaani.
Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naitwa Modest Batazari Limo.
Anaitwa Modest.
Kwa hiyo kwa leo bahati nzuri dada akamuona akiingia pale kwenye drawer yake. Akaingia ndani akakuta tayari ameshachukua viatu anavaa, lakini amefunga baibui, alafu anaongea anasoma Qur'an kama anaombea ofisi iendelee kuuza sijui au ifanyaje. Basi ndio wakamwambia wewe vua viatu na kila kitu weka chini, wewe nenda. Akaendelea kusoma Qur'an ile hataki kwa sababu hakukamilisha ile zoezi lake. Basi nikapata balozi wangu akapata taarifa, akafika eneo lile akaongea naye akamwambia mimi nakaa Mnara wa Voda kwa Mchaga. Na hatujai muonaga yule dada kama mgeni hivi. Basi mimi nilipofika pia akaniambia hivyo. Lakini watu washajaa sana. Nikaona sasa huyu binti mdogo akipata kipaimara kwenye mtaa wangu sio vizuri. Itakuwa naharibu hali ya hewa. Nikaomba wananchi watulie, wasimpe kipaimara. Inawezekana sio mwizi, labda ni mwangaji tu, maana ana vitu anasoma. Baadaye nikiwepo mimi akaacha kusoma akaingia chini ya cherehani.
Asiacheni kelele basi.
Akaacha kusoma ile yani nafikiri ni mstaafu.
Msafu, msafu, msafu.
Akaingia kwenye cherehani pale. Nikambembeleza, toka niongee na wewe unieleze shida yako ni nini. Usiibe kabla giza hajaingia, tunaweza tukakusaidia hata unga nini ukaendelea kula. Akasema, akaniambia mimi ninaiba kwa ajili ya njaa. Na ni kawaida yangu nimepita pita, sasa leo nimeshtukiwa. Kwa hiyo nia yangu haswa nimwachie sababu mtu alikiri, lakini sasa ikawa nje angetoka ilikuwa sio kipaimara. Nafikiri ingekuwa ni vipande. Na kawaida yangu mimi sipendi damu ya mtu imwagike kwenye mambo madogo madogo.
Nikawa naendelea kuwasihi wananchi wasichome nyumba wala wasifanye chochote mpaka askari waje. Kwa hiyo nikashukuru sana askari wamechelewa kuja, lakini waandishi wa habari mlitangulia kabla, pia mkanipozeshea ule moto ukawa mdogo, na hatimaye askari wamekuja, basi amekwenda kule na wataendelea kufanya shughuli zake.
Labda alijitambulisha kama nani?
Na huyu amejitambulisha jina gani huyu?
Kwa jina hataki kusema, anasema anakaa kwa Mchaga, jina lake halisi hataki kusema, ila anasema yeye ni Mrangi.
Labda ukimwangalia na umri gani huyo mwanamke?
Ni mdogo, ni msichana. Nimemuuliza ananiambia ana watoto wawili. Kwa hiyo na akili pia ni mdogo, ndani ya miaka 22, 23.
Mwenyekiti, kwa hawa ambao wanavaa manguo ya kufunika, kwa sababu anasema wanavaa manguo ya kufunika, una nini cha kushauri ngalau sasa watu wasiwe wanaamini kila mtu?
Baibui.
Unaweza kuona kila mtu ni mtu wa msikitini, kumbe ana mambo yake.
Na aliaminisha kwa sababu kwa taarifa alipoingia alikuja imamu mmoja naye akaongea naye. Yeye alitoka kuswali akaongea naye, akamwacha. Akaona kama ni mtu pia anaombea biashara ya mtu aendelee. Kumbe anafanya mambo yake. Kwa hiyo mimi ningesema hivi, tusiamini sana watu wa baibui, akiingia tuwe makini. Huyu dada amekuwa anaacha duka lake, anaamini watu. Hii ni mara ya pili anaibiwa suruali nini wanachukua. Maana anatoka pale kaa ng'ambo ya pili, akirudi anakuta mambo yameshaisha. Na ni binti mdogo pia mwenye duka. Hajui kwamba ni hasara kila siku inatokea.
Huyu ustadhati aliiba nini sasa?
Huyu binti huyu hapana.
Malapa.
Huyu binti alikuja na malapa ambayo yenye ngozi ngozi, akavaa viatu vizuri. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na shughuli zake ndo akashtukiwa. Kwa hiyo alishavaa viatu vipya kabisa wa mama. Kwa hiyo akashtukiwa kabla hajaendelea na alikuwa anachagua sasa nguo gani ya mtoko. Sasa ikawa hapo ndo shida, watu wakamshtukia.
Ingia hapa ndani, anadai katumwa na Mungu Allah. Huyo Mungu Allah anayemtuma avae nikabu, afiche viatu kwenye nguo, kwenye suruali. Tunaomba ndugu waandishi wa habari, muongee kwenye vyombo vya habari, wanaotumia mavazi ya msikitini vibaya waache. Msikitini abaki ya msikitini, ya kanisani abaki ya kanisani.
Alikuwa amevaaje?
Amani itawale. Amevaa nini manikabu yao?
Ameiba nini?
Viatu.
Ulimshuhudia?
Kwa macho yangu mawili.
Anaitwa nani?
Sijui.
Huwa anaiba mara kwa mara leo.
Nisiseme uongo maana na mimi nina mtoto.
Mlijuaje kwamba alikuja leo?
Nimemsachi mwenye duka ndo aliyemkuta huku ndani.
Sawa.
Ila wakati wa kusachiwa, kwa kuwa na mimi nilikuwepo, ndo nilichokishuhudia. Viatu alikuwa navyo kwenye suruali, aliingia ndio kwenye duka la
Waliingia kwenye duka la nguo.
Aliingilia wapi sasa?
mtu yoyote anapita kwenye mlango, siwezi kumuita ni mwizi. Yule ni mtu kapita, kachukua alichochukua hivyo. Kaonekana akiwa navyo, kasachiwa, kaonekana navyo. Kwa hiyo jamani, kiwa kama vyombo vya habari, toeni nanili maneno kwa watu, jamii iliyoko kwamba waache. Mwenye kutumia nikabu vizuri atumie kwa kwenda msikitini, mambo mengine yaache.